April 16 mwaka 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya juu ya kwanza kujengwa nchini Tanzania katika makutano ya barabara ya Nyerere na Mandela, eneo la Tazara jijini Dar es Salaam. Uzinduzi wa ujenzi huo utagharimu takriban shilingi bilioni 100 na utafanywa kwa muda wa miezi 35 na umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri, wabunge, mamea wa Dar es Salaam, balozi wa Japan na wananchi wa jiji la Dar es Salaam.
Mheshimiwa Waziri, nianze kwanza kwa kukushukuru kwa kunialika nije nishiriki nanyi katika sherehe hii muhimu ya uwekaji wa jiwe la msingi wa barabara ya kwanza ya aina yake ya flyover inayojengwa hapa Dar es Salaam. Ninawashukuru sana. Lakini niwashukuru wananchi wote mliojitokeza. Mtakumbuka ndugu zangu, wakati tukiomba kura ili tuchaguliwe, tulieleza mengi, na moja ya yale tuliyoyaeleza, na hasa mimi nilipokuwa hapa Dar es Salaam, nilisema nitahakikisha hiyo barabara ya flyover inajengwa na Dar es Salaam inabadilika. Ahadi ni deni. Nina uhakika kwa wana Dar es Salaam leo ni ushahidi tosha, kwa sababu wakati tulipokuwa tukijinadi walisema hilo haliwezekani, ijengwe barabara ya juu kabisa hapa Dar es Salaam ili watani zangu Wazaramo wakawa wanafungia ndoa huko, hicho hakiwezekani. Lakini hayawi hayawi yamekuwa. Nipende kwa niaba yenu niwashukuru sana serikali ya Japani. Serikali ya Japani wamekuwa ni marafiki wa kweli, wasio na masharti, wao wakitoa wanatoa. Asanteni sana Japani. Katika mradi huu wametoa bilioni 93.44. Serikali ya Tanzania imetoa bilioni 8.36 hivi. Na hivyo mradi wote wa ujenzi wa barabara ya juu ya aina yake itakayoanza kujengwa hapa Dar es Salaam itakuwa ni bilioni 100. Narudia tena kuwashukuru sana, na Mheshimiwa Balozi, fikisha shukrani zetu nyingi kwa serikali ya Japani kwa jinsi ambavyo imekuwa ikisaidia Tanzania katika miradi mbalimbali. Asanteni sana, asanteni sana. Unaposaidiwa na nchi tajiri, maana yake ni kwamba fedha zao wanazolipa kodi kule wameamua kuzileta kwa marafiki zao Tanzania. Kwa hiyo fedha hizi bilioni 93.44 ni za walipa kodi wa Japani. Wameamua kuzileta Tanzania ambao hatutaki kulipa kodi. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania sasa, tuhamasishane wote kwamba katika siku zinazokuja sisi Watanzania tulipe kodi, ili katika miradi hii ya maendeleo katika nchi yetu tuweze kuihimili katika siku zijazo. Kwa Dar es Salaam, ujenzi wa barabara hii ya juu ambayo inagharimu bilioni 100 na ujenzi wake unaanza mara moja. Kwanza barabara yenyewe inajengwa Tanzania, lakini faida yake kubwa nyingine itakuwa ni moja ya barabara itakayoanza kutupunguzia fedha zilizokuwa zikipotea. Katika tafiti zilizofanywa mwaka 2013 tulipoteza bilioni 411.3 katika jiji la Dar es Salaam tu kwa sababu ya msongamano. Ukiacha watu Waliofariki dunia kwa kuchelewa kufika hospitalini kwa sababu ya msongamano. Ukiacha shida zingine za ndoa zilizovunjika kwa sababu mtu amechelewa kufika nyumbani kwa sababu ya msongamano na hawezi akajitetea, ukiacha masuala mengine mengi. Kwa hiyo msongamano ni tatizo. Na mimi nataka kuwahakikishia Watanzania na wana Dar es Salaam kwa ujumla, tunataka hili swala la msongamano kama si kulimaliza basi tulipunguze kabisa katika jiji la Dar es Salaam. Dar es Salaam ndiyo kioo cha Tanzania. Mizigo yote inayoenda nchi jirani, iwe inaenda Burundi, iwe inaenda Rwanda, iwe inaenda Uganda, iwe inaenda Zambia, iwe inaenda Msumbiji, lazima ipite Dar es Salaam. Kwa hiyo ni lazima tuitengeneze Dar es Salaam kama jina lake lilivyo, pawe salama kweli hata katika masuala ya usafiri. Na ndiyo maana tunapoamua kufanya haya yote na tunapowashukuru marafiki zetu ambao kwa njia moja au nyingine wamekuwa wadau wakubwa katika kuhakikisha kwamba wanatusaidia katika swala la msongamano, mjue tunawashukuru kweli kutoka mioyoni. Mradi huu ambao unajengwa, ambao tunauweka jiwe la msingi leo, utatengeneza pia ajira, na ajira asilimia kubwa watakuwa ni Watanzania na asilimia karibu yote watakuwa wana Dar es Salaam. Niwaombe vijana ambao mtashiriki katika kupata ajira katika mradi huu, mfanye kazi kwa uaminifu, msiibeibe mafuta, msiibeibe vifaa, lakini pia msigomegome. Kadiri tutakavyokuwa tunafanya kazi kwa uadilifu mkubwa, barabara hii ya juu badala ya kumalizika mwaka 2018 mwezi wa 10, inaweza ikamalizika mapema zaidi. Na niwaombe Mheshimiwa Waziri, makatibu wakuu na wasimamizi wa TANROADS, ningependa sana barabara hii imalizike mapema kabla ya mwezi wa 10. Hakuna sababu kwa kampuni kubwa kutoka Japan, Sumitomo, si ndio, na consultant wake ambao wamezoea kutengeneza barabara kubwa kule kwao, ichukue miaka mingi kutokumaliza barabara hii ya flyover. Na hasa kwa sababu fedha zipo, watu wapo, hata mama ntilie wa kuwapikia wali wapo. Ni vyema hii barabara ikamalizika haraka hata kabla ya muda wake, ili Watanzania hawa ambao wamehangaika kwa siku nyingi wakisubiri barabara ya flyover waweze kuona matunda yake. Lakini kwa faida ya wana Dar es Salaam, sio barabara moja tu hii ya flyover inayojengwa. Kuna barabara nyingine ambayo nayo prosesi zake zinaendelea ya kutoka Rangi Tatu hadi Gerezani hadi Kamata, ambayo nayo tutapata ufadhili kutoka Japani na itapanuliwa. Lakini pia kuna barabara nyingine ya kilomita 128 itakayoanzia kwenye daraja la Kigamboni lile ambalo litakwenda kufunguliwa hivi karibuni. Barabara ile itajengwa ya njia 6 hadi Chalinze na itakuwa na kilomita 128 na itakuwa na njia 6 na itakuwa na flyover 5.
Transaction advisor yupo, feasibility study na detailed design zimeshamalizika, wameshajitokeza makandarasi zaidi ya 13 ambao wanapitiwa ili mmoja wao atakayefaulu ajenge kwa njia ya PP, yaani kuhusisha sekta binafsi. Lakini pia daraja la Kigamboni lenyewe sasa hatulizungumzi kwa sababu tayari limeshakamilika na tutalifungua nafikiri tarehe 19. Na leo tumeruhusu wana Dar es Salaam wapite bure tu, hamna kulipia hata hela pale mpaka siku ile ya kufungua. Maelezo yake tutayatoa, lakini nalo limekamilika. Lakini kuna mradi mwingine wa barabara ya juu ambayo tenda zake zimeshatangazwa pale Ubungo, ambayo itakuwa na ghorofa karibu 2-3 kwenda juu, wanaita interchange, na fedha zile zimetolewa na Benki ya Dunia. Tenda zimeshatangazwa, kandarasi akishapatikana naye ataanza kujenga. Lakini pia kuna ujenzi wa daraja jipya lingine litakalopita baharini kutoka Coco Beach hadi kwenye hospitali ya Aga Khan lenye jumla ya kilomita 7. Nalo fedha zimeshatolewa kutoka ufadhili wa serikali ya South Korea, nalo litajengwa. Lakini si hiyo tu, mradi wa BRT wa magari yaendayo kasi ambao umegharimu zaidi ya bilioni 388 uko kwenye hatua za mwisho ili magari hayo yaanze kufanyika. Tulichelewesha kidogo kwa sababu tuliona palikuwa na utapeli mdogo unataka kuchezwa mle, na tukasema hilo halitawezekana, na ndiyo maana tukasimamisha ili kusudi hatua zote zimalizike, kwa sababu katika mradi huo wa BRT serikali imekopa pesa kutoka Benki ya Dunia zaidi ya bilioni 388. Lakini katika mradi huo huo wa BRT serikali ina hisa, ina share ya zaidi ya asilimia 49%. Pakatokea watu fulani wajanja wajanja wakataka hizo share za serikali zipotee hivi hivi, tukasema hapa hakuna kitu. Kwa hiyo mambo yameenda vizuri. Nataka niwahakikishie huu mradi nao utaanza. Tulichelewa kwa makusudi kwa faida ya Watanzania. Hakuna kuchezewa. Hakuna serikali ikope pesa bilioni 388 halafu aje mtu apewe exclusive mandate ya kutumia hiyo barabara ambayo tumelipa Watanzania wote, halafu aseme ni pesa zake. Utapeli wa ajabu. Mbele ya serikali yangu Magufuli niliyafunga hayo Magufuli, nikasema haiwezekani. Kwa hiyo wana Dar es Salaam, msilalamike kwamba tumewachelewesha. Tumewachelewesha kwa kulinda maslahi yenu. Tumewachelewesha kwa kuhakikisha hela za Watanzania ambazo wamekopa zinatumika kwa Watanzania. Na ndiyo maana hata walipotaka kutangaza bei ya juu kasema haiwezekani. Fedha tukope Watanzania, halafu wewe upange bei ya juu kuliko hata ya daradara. Wapi na wapi? Kwa hiyo tuko kwenye hatua nzuri za kumaliza, na hivi karibuni mtayaona hayo magari yakifanya kazi kwa manufaa ya Watanzania. Lakini katika mradi huo huo wa ujenzi wa miundombinu ya mabasi ya mwendokasi awamu ya pili ambao wanaita BRT Phase 2, Itahusisha nayo barabara ya kutoka Kilwa Chang'ombe hadi Kawawa, na pia utahusisha na ujenzi wa barabara ya juu katika makutano ya barabara ya Kilwa na Mandela na makutano ya barabara ya Nyerere na Chang'ombe, na mradi huu utagharamiwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika na upo kwenye hatua za maandalizi. Lakini katika awamu ya tatu ya mradi wa mabasi yaendayo haraka utahusisha barabara ya Nyerere Gongo la Mboto na barabara ya Uhuru na barabara ya Azikiwe. Serikali inaendelea na mazungumzo na Benki ya Dunia kwa ajili ya kupata mkopo wa kugharamia mradi huu. Lakini pia ndugu zangu, katika swala la kupunguza msongamano, tumesema jiji la Dar es Salaam ndio jiji la Tanzania. Tumepanga katika bajeti ijayo, na bahati nzuri Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Miundombinu yuko hapa, nina matumaini watatupitishia katika bajeti. Tumepanga kuweka fedha zinazokadiriwa kufikia trilioni 1 ili tuanze kujenga reli ya kutoka Dar es Salaam kwenda Central Corridor, reli ya aina yake ambayo ni standard gauge. Hizo fedha tukishaanza tu kujenga, lakini tumeona tutenge na sisi fedha zetu. Hawa Wazaramu nao na kikozi. Tumeona tutenge fedha hizo ili wakati wafadhili wengine wanakuja kutusaidia tuwe tumeshaanza kujenga. Na nitake tu kuwaeleza ndugu zangu wa Dar es Salaam, tukishaanza kujenga ile reli ambayo ni standard gauge na ianzie bandarini, tukishafanikiwa kufika hata pale Ruvu, tutajenga kituo kikubwa ili mizigo inayofika Dar es Salaam ibebwe na treni mpaka Ruvu. Malori na treni ndio vile vinachukulia kule, na ile itapunguza pia msongamano na wizi wa mabehewa yetu humu, na ikiwezekana tutafunga kamera kwenye njia ile ya reli. Behewa likishateremshwa kwenye bandari linaenda moja kwa moja, wanaliangalia linakoenda container mpaka Ruvu. Kule Ruvu ndiko akachukulie. Ile itasaidia pia kupunguza msongamano wa malori kuingia katika jiji la Dar es Salaam, na msongamano utapungua. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, tuna nia njema ya kuhakikisha tunaiweka Dar es Salaam yetu nzuri, na ndiyo maana hata katika barabara ambazo zimetajwa za kilomita 27 ambazo zimeanza kujengwa, na niwashukuru sana wabunge wa kina Zungu walizungumza mpaka tukatoa zaidi ya kilomita 89 ambazo zianze kujengwa katika vijibarabara katika jiji la Dar es Salaam, zinaitwa ring roads, nazo zitasaidia katika kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Tuna nia nzuri, nina uhakika tutaweza. Hatujengi tu Dar es Salaam, lakini pia tumeamua kujenga katika maeneo mengine. Mtaona katika miradi hii ya mwaka huu tunataka tujenge barabara ya kutoka Mtwara mpaka kule Masasi, ile kilomita ya kupita Newala. Lakini tunataka pia tutengeneze barabara yote tuimalizie ya kutoka Nyakanazi hadi Kigoma na maeneo mengine mengi. Na ndiyo maana mtaona utofauti katika bajeti ya mwaka huu. Fedha zitakazokwenda kwenye maendeleo zimepanda kutoka asilimia 26, 27 ya mwaka jana hadi asilimia 40.
Zote zitaenda kwenye miradi ya maendeleo. Tumetaka hizi fedha za chai chai, za semina semina, za safari safari, tuzikate zote ili ziende kwenye maendeleo. Tunaomba wananchi mtusapoti, kwa sababu lengo letu kubwa ni kuhakikisha fedha tunazozikusanya zinaenda kwenye miradi ya maendeleo. Wale waliokuwa wamezoea chai chai kwenye maofisi yetu na safari safari na poshoposho za ovyo, kama wanafikiri hawawezi kufanya hiyo kazi bila chai, waache kazi mara moja. Ili fedha tunazozikusanya za walipa kodi, za Watanzania wanyonge wenye shida, ziende zikatatue matatizo yao, zikajenge hospitali, zikahudumie elimu, zikahudumie barabara, zikanunue ndege za serikali kwa ajili ya usafiri. Na ndio maana katika bajeti ya mwaka huu tumepanga kununua ndege mpya 3 ili shirika la ndege la Tanzania tulirudishe liwe hai. Tumechoka kila unapotaka kusafiri kwenda Ulaya, na wanaotaka kuja hapa watalii lazima wapitie nchi ya jirani. Ni lazima tujipange. Patakuwa na uchungu uchungu kidogo, hasa kwa watendaji wa serikali. Na mimi naomba watendaji wa serikali, mkiwemo mawaziri, makatibu wakuu, mvumilie huo uchungu, ili serikali yetu tuipeleke mbele kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Watanzania hawa maisha ya chini wameupata uchungu kwa muda mrefu, wamechoka kuwa wachungu kila siku. Tuwafanye nao wawe watamu kidogo kwa maendeleo yao ya nchi yao. Wamechoka kutuona sisi viongozi tulioko juu tunafaidi matunda ya uhuru wa nchi yetu, halafu wao wamekuwa wasindikizaji, na badala yake tumekuwa tukiwaomba kura, tukishamaliza kupigiwa kura tunawasahau. Ni lazima tubadilike, turudi kwa wananchi wa maisha ya chini, na hiyo ndiyo sadaka yetu kwa wananchi waliotuchagua kutupa madaraka. Na ndiyo maana nimefurahishwa sana na maneno yaliyotolewa na mstahiki meya. Mstahiki meya ni wa Chadema. Hakuna wa Chadema hapa? Si huyo hapo wa Chadema, huyo hapo. Huyo wa Chadema, wewe wa CCM. Wote tunalilia maendeleo, na maendeleo hayana chama. Hii flyover ikishamalizika kujengwa imetafutwa na CCM, lakini inawezekana siku ya kwanza atakayepita hapa ni huyu wa Chadema, ndiye atakuwa wa kwanza anapita pale juu, wakishikana na wa CCM. Na haya ndiyo maendeleo. Watanzania wamechoka na machama chama, wanataka maendeleo, wanataka kwenda mbele. Tusibaki nyuma kwa kubishana na mambo ya chama. Uchaguzi umekwisha na ukweli walioshinda ni CCM, na mimi hapa ni CCM, lakini maendeleo ni kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hiyo tushikamane kwa umoja wetu katika kuhakikisha tunaivusha nchi yetu kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Kwa wana Dar es Salaam, niwaombe sana. Ninajua serikali inahangaika kutafuta fedha kwa ajili yenu, inatengeneza miundombinu hii kwa gharama kubwa. Niwaombe ndugu zangu wana Dar es Salaam, tubadilike. Hakuna sababu kwa jiji la Dar es Salaam liwe chafu kiasi hiki. Mtu anatembea yuko kwenye daladala anatupa limfuko la plastiki. Limfuko lile la plastiki likishaenda kwenye mtaro linaziba maji. Likiziba maji, kesho yake hao hao wa Dar es Salaam mitaro hii midogo mno. Ukitengeneza mitaro mikubwa wanasema gari zetu zinaangukia kwenye mitaro. Niwaombe mamea wa Dar es Salaam, nikuombe mkuu wa mkoa, Na madisi wa Dar es Salaam, msimamie usafi wa jiji la Dar es Salaam. Ni lazima tufike mahali tubanane. Tabia ya uchafu uchafu inaharibu sura nzuri ya Dar es Salaam. Mnapanda miti vizuri, unakuta imekatwa. Unapanda majani vizuri, kuna njia za kupitia, mtu anapitia hapo hapo kwenye majani. Unaweka taa za barabarani, unakuta taa hiyo hiyo imegongwa, na aliyegongwa wala hajashikwa, na waliomuona akigonga wapo. Tanzania imeshafikia kila unapoweka taa lazima uweke jiwe la kuzuia kwa mtu atakayegonga. Ni lazima tubadilike. Ni lazima tuitengeneze Dar es Salaam yetu. Sisi ndio wana Dar es Salaam. Ninashukuru kwa hatua anazozichukua mkuu wa mkoa. Naomba mumuunge mkono. Lazima Dar es Salaam iwe safi. Kwa nini mnaposafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi, mnapofika Moshi hamtupi chupa za maji? Ukishatoka na maji yako unakuja utayatupia Dar es Salaam. Kwa nini mtu anakula njiani chakula amekibakiza anakitupa tu? Ni lazima tubadilike. Ni lazima tusimamie swala la usafi. Na kwa viongozi wa Dar es Salaam, msiwaweke watu wa kufanya usafi makampuni yenu. Unaweka kampuni ya kuzoa takataka, ni kampuni yako na we ni kiongozi labda hata wa mkoa. Unategemea nini? Ninajua message sent. Na wako nisikia wamenielewa. Lakini katika miradi hii ambayo inafanywa sasa hivi, tuitunze. Tukiitunza itadumu. Itafika mahali hawa wanaotusaidia kutupa misaada watachoka. Anakupa msaada huu, kesho yake unakuta nguzo labda zimegongwa. Anakupa hiki, anakuta kesho yake kimeondoka. Tubadilike ndugu zangu wa Tanzania. Dar es Salaam mpya inakuja. Lakini na wananchi wa Dar es Salaam na sisi tuwe wapya. Ifike mahali mtu anayetupa uchafu apigwe faini kubwa kweli. Na kwa sababu mpo mastahiki meya, tengenezeni bylaws ambazo zitawabana kweli watu wanaotupa uchafu ovyo ovyo. Na yule atakayekuwa anamshika, hata kama 80% mnamwachia, watu watakuwa wanawatafuta wale wanaotupa uchafu, kwa sababu atajua hii ndiyo business imekuja mpya. Ili kusudi spirit ya Dar es Salaam iwe Dar es Salaam mpya. Unakuta mtu ana jengo lake, hata kulipaka rangi tu anashindwa. Unalikuta limechubuka we na yeye analala humo humo. Na mnamkuta saa nyingine anafanizia biashara humo humo. Angeweza kanunua hata makopo 5 10 akapaka yeye mwenyewe. Tuibadilishe mandhari ya Dar es Salaam yetu. Nataka Dar es Salaam iwe kama Ulaya. Haya maflyover tukimaliza kuyajenga, kama hatutakuwa wasafi, yatakuwa ni ya ajabu. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda nikushukuru pia wewe na watendaji wako kwa sababu hamjaniangusha. Katika wizara ambayo ninaijua, ambayo maisha yangu nimekaa kwa muda mrefu, Ni Wizara ya Ujenzi. Wizara ya Ujenzi, kama kuna waziri alikaa miaka mingi wizara hiyo moja, na mimi naweza nikawemo hata katika Afrika, kwa sababu Wizara ya Ujenzi peke yake nimekaa miaka 15. Kwa hiyo kila mtendaji nikimwona namjua, kila eneo ninalifahamu, na ndiyo maana nimekuwa nikifuatilia sana. Ninafahamu kuna madeni yaliyokuwa yapo ya makandarasi kwa sababu tulifanya miradi mingi ya barabara. Nataka kuhakikishia madeni hayo tumeshaanza kuyalipa. Tunataka tuyamalize pasiwepo na madeni ya makandarasi ili yasije yakazaa variation. Ila niwaombe moyo wenu huo wa kufanya kazi muendelee kuwa nao. Ninawapongeza sana angalau kwa mwanzo. Mheshimiwa Waziri, nakupongeza kwa sababu kila mahali nakuona unazunguka. Kwa hiyo nina uhakika hawawezi wakakudanganya watendaji wako. Lakini nawapongeza na watendaji, mmekuwa watendaji wazuri wa kimya, lakini mnafanya kazi. Ushirikiano mlionipa nikiwa waziri wa ujenzi, muendelee kuwapa ushirikiano waziri, naibu waziri na makatibu wakuu waliopo. Kwa uongozi wa mkoa, muendelee kusimamia hizo barabara, na hasa kwa sababu wako mastahiki meya. Na katika halmashauri zetu na majiji mmekuwa mkipata fedha za road fund. Na kwa Tanzania manispaa inayoongoza kwa kupata fedha nyingi za mfuko wa barabara ni Kinondoni, Tanzania nzima, zikifuatiwa na manispaa za Dar es Salaam. Hizo fedha za mfuko wa barabara mzingatie masharti yake na sheria zake, sio za kulipana posho. Hizo fedha ni kwa ajili ya kutengeneza barabara za kwenye mitaa. Mzitumie vizuri, muweke makandarasi wazuri, sio wale wenye 10%, ili barabara hizi zikawe na impact kwa wananchi ambao ndio huwa wanatuchagua. Tukijipanga vizuri kwa fedha za mfuko wa barabara zinazopelekwa kwenye manispaa zetu, vijibarabara vidogo vidogo hivi vingi vinaweza vikawa na lami, na tukaweka sheria kwamba kwenye vijibarabara vya mtaa hakuna sababu ya kupitisha gari lenye tani 56, na likipita gari la tani 56 shikeni, ikiwezekana hata mlitaifishe, ili akajifunze ni kwa nini hatakiwi kupita kwenye barabara ambazo zinaruhusu tani kidogo. Tuna changamoto kubwa za kufufua barabara nyingi. Kwa Mheshimiwa Sigalla hapa, barabara yake nayo inahitaji iwe ijengwe kwa lami. Kuna mbuga za Kituro, kuna maeneo ambayo ni very potential, lakini hatuwezi tukatimiza yote kwa siku moja. Kwa wale wanaofanikiwa kupata hizo fedha wazitumie vizuri kwa manufaa ya Watanzania. Ndugu zangu, jukumu langu la leo lilikuwa ni kuweka jiwe la msingi. Nikizungumza sana baadaye wengine naweza nikawakwaza, lakini niseme tu kwa sababu leo nimejumuika na wana Dar es Salaam, nipende kuchukua nafasi kuwashukuru sana kwa kunichagua kuwa rais wenu wa awamu ya 5. Ninawashukuru wananchi wote, nikianzia na wana CCM, wana Chadema, wana Kafu, hata wale ambao hawana chama. Mimi nitakuwa mtumishi wa Watanzania wote, lakini mimi bado nitaendelea kuwa mwana CCM, na ni mwana CCM kweli kweli, lakini nitawatumikia Watanzania wote. Wakati wa kampeni umeshakwisha, sasa ni kuchapa kazi. Kila mmoja wetu ajitahidi kufanya kazi, lakini pia tujitahidi kulipa kodi. Tusipolipa kodi, tutafika mahali tutashindwa kwenda mbele.
Kodi ni kitu cha muhimu. Hata kwenye maandiko matakatifu walisema lipeni kodi. Ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Huwezi ukaendesha nchi bila kulipa kodi. Ni waombe wa Tanzania tujifunze kulipa kodi, lakini kodi iliyo halali kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Sisi viongozi wenzenu tutajitahidi sana kwa nguvu zetu zote kutimiza ahadi tulizoziahidi mbele ya wananchi, ili Tanzania iwe Tanzania yenye neema, Tanzania yenye kupendeza. Tuna lengo hilo, na ndiyo maana tuliahidi wanafunzi wasome bure na lazima wasome bure. Tunajitahidi kujenga hospitali na hasa katika jiji la Dar es Salaam ni lazima tujitahidi. Na jana mlimuona mkuu wa mkoa ameweka jiwe la msingi la hospitali nyingine kubwa tu inajengwa kwa ajili ya wafadhili. Tushikamane ndugu zangu kwa ajili ya kuiendeleza Tanzania yetu. Nina uhakika kwa umoja wetu tutafanikiwa na tutakuwa tumetimiza malengo ya Watanzania, hasa Watanzania wenye maisha ya chini. Kwa serikali ya Japani na JICA, narudia tena kusema ninawashukuru sana. Japani imeanza kutusaidia zaidi ya miaka 35 iliyopita. Hata daraja la Selander Bridge walijenga wao kwenye miaka ya 80. Na hawajachoka wala hawatoi vitisho. Wao wakileta hela wanaleta. Na hela hizo ndizo tunazitaka sisi. Sio hela za kutishwa tishwa. Nafuu ushindie muhogo kuliko kula mkate ambao umesimangwa. Kwa hiyo tunawapongeza sana Japani, tunawapongeza na wafadhili mbalimbali, all the development partners ambao wamekuwa very supportive kwa serikali ya Tanzania. Na kweli nawashukuru kwa sababu kila sasa hivi kila mfadhili anasema ataisaidia Tanzania. Nataka kuwahakikishia fedha mnazozituma na mnazozileta Tanzania tutazisimamia kikamilifu. Hakuna fedha itakayopotea bure. Tumeamua tujisimamie sisi wenyewe. Ninyi wenyewe wananchi ni mashahidi. Hata katika wafanyakazi hewa, leo nilikuwa nasoma kwenye gazeti, kuna mtu mmoja hijui wapi kule, yeye ana wafanyakazi hewa wake 57 anajilipa mshahara mwenyewe. Mnapoona haya yanafumuka fumuka kidogo, mjue ni kwa sababu tumeamua kujisimamia wenyewe. Naomba mtusapoti ndugu zangu wa Tanzania. Nia yetu ni nzuri kwa manufaa ya wananchi, hasa wananchi wanyonge. Mmeteseka siku nyingi, tumechoka kusubiri, mateso ni mengi, lazima sisi tubanane huku. Na mimi na uhakika, na kwa vile mnaendelea kuniombea, hata chomoka mtu. Labda achomoke mwenyewe, lakini nataka kuhakikishia hata chomoka mtu. Nataka fedha ziende kwa wananchi wa chini, na hilo ndio nilioahidi, na naomba mniamini, pamoja na serikali yangu tutalisimamia hilo. Kwa TANROADS jamani, nimewamisi. Nilitamani siku nyingine nije hapo tupige story kidogo, lakini hawa wanaokaa nyuma nyuma yangu hawa wananizuia. Ukitaka kutoroka kidogo haiwezekani, lakini ndio kazi zenyewe. Lakini labda tu niwatambulishe, na nimekuja pia na mke wangu, asimame tu hawa mumuone, kwa sababu wengine wanaweza kufikiri mimi bado bachelor.
Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Balozi wa Japan, Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wabunge wapendwa sana, viongozi wakuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, watendaji na wananchi wa vyama vyote, nasema kwa dhati kabisa nawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Tuendelee kuombeana kwa ajili ya taifa letu. Tulilinde taifa letu na tujenge umoja wetu kwa faida ya Watanzania wote. Nina uhakika katika umoja wetu tutafanikiwa. Mungu ibariki Dar es Salaam. Mungu ibariki Tanzania.
Hiyo ni hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliyoitoa wakati wa uzinduzi wa ujenzi wa barabara ya juu katika makutano ya barabara za Nyerere na Mandela, eneo la Tazara jijini Dar es Salaam, April 16 mwaka 2016.
Jamani, hamjambo?